Awali wakili wa upande wa utetezi Rwezaula Kaijage aliwasilisha maombi kuitaka mahakama kumwachia huru mtuhumiwa, akieleza kuwa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo hauoneshi moja kwa moja kuhusika kwa mshtakiwa huyo katika kutenda kosa hilo la mauaji. Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Paul Kihwelo anayesikiliza kesi hiyo amesema ameridhishwa na hoja za mawakili wa upande wa Jamhuri zilizotolewa na mawakili wa serikali Sunday Hyera na Ladislaus Komanya waliopinga hoja za wakili huyo wa upande wa utetezi, akisema kwamba katika hatua hii mahakama hailazimiki kutazama kama ushahidi uliotolewa mahakamani unaweza kumtia hatiani mshtakiwa. Badala yake mahakama inatazama kama kwenye kesi iliyopo zipo tuhuma zinazomhitaji mshtakiwa kuzijibu. Akitumia vifungu vya sheria pamoja na rejea za kesi mbalimbali zinazofanana na kesi hiyo zikiwemo za nje ya nchi pamoja na baadhi zilizowahi kuamuliwa na mahakama mbalimbali kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jaji Dr. Kihwelo amesema hoja ya kuwa na kesi ya kujibu ama kutokuwa na kesi ya kujibu ni utaratibu wa kawaida na unatumika mahala kwingi duniani, kwa kuwa kwenye kesi za jinai mtuhumiwa huwa hana hatia hadi pale mahakama inapomtia hatiani. Baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kumuona mshtakiwa kuwa na kesi ya kujibu, wakili wa upande wa Jamhuri Ladislaus Komanya ameikumbusha mahakama kuwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 293 kifungu kidogo cha pili rejea mwaka 2002, mahakama inao wajibu kumkumbusha mshtakiwa haki zake kabla ya kutoa utetezi wake mbele ya mahakama. Mahakama imepanga kuendelea na kesi hiyo hapo kesho baada ya mawakili wa pande zote kukubaliana, ambapo mshtakiwa ataanza kujitetea mahakamani hapo.
Ni katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Iringa ambapo mtuhumiwa wa kesi ya mauaji ya marehemu Daud Mwangosi hii leo mahakama imeamua kuwa anayo kesi ya kujibu na hivyo shauri lake linaendelea kusikilizwa hapo kesho kwa ajili ya utetezi. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya mahakama mjini Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.